Hey, nabii umekuwa mbunge wewe. Haya, mpe bwana dakika kwa ufupi sana.
Jambo bila tabu. Jambo jingine, shule imefunguliwa lakini watoto wanakaa chini.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama awali nilivyojitambulisha, kupitia uongozi wa kata tukishirikiana na wazazi, jumuiya ya wazazi, kamati, wazazi waliamua kuunda mwenyekiti wa kamati ambaye atahusika na michango ya ukusanyaji kwa ajili ya kuwasaidia watoto wao dawati. Na sisi tukiwa pale shuleni tunaletewa tu kiti hiki ni cha mtoto fulani, kiti hiki ni cha mtoto fulani, ndivyo ilivyo.
Kwa hiyo mna kamati kwa ajili ya kukusanya, basi endeleeni na kazi hiyo, ongezeni jitihada.
Ndiyo. Asante.
Kwa jina naitwa John Mkemwa, mwenyeji wa Ibumu, mkazi mzaliwa. Nina changamoto mbili ndani ya kijiji cha Ibumu. Changamoto ya kwanza kwenye shule yetu ya msingi. Shule yetu ya msingi darasa la 4. Changamoto yake darasa moja wanakaa watoto 171 mkondo mmoja. Je, watoto hao kweli mnavyoangalia wanaweza wakasoma na wakaelewa watoto 171? Changamoto ya pili, kwenye kata zetu mbili kati ya Ibumu na Image tuna tatizo la gari la kubebea wagonjwa hususan kama ambulance. Kijiji hichi, vijiji hivi viwili, no, kata hizi mbili zina hospitali 4. Hospitali nyingine inatoka Ilambo, nyingine iko hapa, nyingine iko kijiji cha pili. Anapatikana mgonjwa kijiji cha Ilambo, anaumwa, aidha mama mjamzito anatakiwa achunguliwe na ambulance kupelekwa hospitalini. Mama yule ambulance moja tu iko Ilula. Inapigiwa simu ambulance ya Ilula iende ikamfuate mama yule kule, ambulance ile inaweza imepeleka mgonjwa Ipamba au mjini. Je, mama huyu atatokaje Ilambo mpaka aende akafike Ilula? Tena ni mjamzito, anatokea huyo mama anapakiliwa kwenye bodaboda mpaka Ilula. Huyo mama kuna mawili, afike au asifike, kulingana na ugumu wa maisha haya.
Sawa.
Asante.
Haya, mganga mkuu wa halmashauri. Mganga mkuu wa halmashauri, tueleze mipango ikoje? Wakati huo huo mtendaji aniambie hiyo shule inaambiwa imejaa sana, mkakati uliopo ni upi? Watoto 171 kwa darasa, wengi sana.
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naomba nitoe ufafanuzi wa swala la ambulance katika halmashauri yetu ya wilaya Kilolo kama ifuatavyo. Ni kweli kwa sasa halmashauri yetu ya wilaya Kilolo ina ambulance mbili, na kwa mujibu wa jiografia ya halmashauri yetu, moja inahudumia upande wa juu kule na ipo Kidabaga, na nyingine ni hii ambayo ipo katika hospitali yetu teule ya wilaya Kilolo ya Ilula. Kwa mipango ya baadaye tayari tuko tunafanya mipango ili kuweza kupata ambulance mbili, lakini hiyo tumeshafanya mawasiliano na Wizara ya Afya na tuko mbioni kuweza kuzipata. Tukishazipata tutaangalia namna ya kuzigawa vizuri ili ziweze kuhudumia wananchi vizuri. Ila nilikuwa nina ushauri kwa wananchi au watu wa kata ya Ibumu. Tujitahidi sasa hivi tuangalie namna ya kujichanga na kuweza kuanzisha kituo cha afya katika mojawapo ya maeneo ya zahanati zetu kwa kuongeza idadi ya majengo, ili sisi serikali tuje tulete vifaa, watumishi zaidi, mambo yote ya uzazi kwa njia ya upasuaji yaweze kukamilika sehemu iliyokuwa ya karibu. Naomba kuwasilisha.
Kwa
Kwa majina naitwa Dr. Mohamed Musa Mang'una, mganga mkuu halmashauri ya wilaya Kilolo.
makofi hayo nafikiri wananchi wameunga mkono. Wenzenu wa Ruaha Mbuyuni wameanza, wametafuta eneo, wameonyesha jitihada za kuweka nguvu za wananchi, na tayari serikali imewapelekea pesa kwa ajili ya kujenga kituo cha afya. Hiyo shida mnayoipata ya kwenda Ilula, mkipata kituo cha afya kina uwezo wa kufanya upasuaji, maana yake ni kwamba wagonjwa wote wanaishia kituo cha afya, huna haja ya kukimbia Ilula. Kwa hiyo kaeni, pangeni mpango, tafuteni eneo ambalo halina fidia na muonyeshe utayari wa kuweka nguvu za wananchi.
Basi watendaji wenu wataipeleka kwa mkurugenzi, mtaanza kuongeza majengo kwenye zahanati mojawapo, mnaenda mnaipanua, inakuwa kituo cha afya. Sisi tutaleta mambo ya umaliziaji, mambo ya vifaa, mambo ya nini, kituo cha afya kianze kufanya kazi. Na kwenye vituo vyetu vya afya kina mama wajawazito wanajifungua pale, wanaotaka upasuaji wanafanyiwa upasuaji hapo hapo. Kwa hiyo hongereni kwa kuwa mnaleta ambulance, lakini pia wazo la kituo cha afya ni wazo la msingi sana. Itatusaidia sana kupunguza huo umbali wa kupeleka watu huku na kule, shughuli zote zinaishia kwenye kituo cha afya. Shule ya msingi darasa lina watoto 171. Mtendaji, tumesema mshirikiane na wananchi kutatua changamoto ya madarasa. Nyinyi mmefikia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli hiyo changamoto ipo, ambapo tayari tumeshaanza kukabiliana nayo. Tuna maboma mawili ambao katika mpango kazi wetu wa 19 2021 ni kuyapaua ili watoto waweze kukaa humo.
Maboma yamefikia hatua gani?
Usawa wa renta.
Kwa hiyo mmebakisha kazi ya kupaua, na hiyo ni nguvu za wananchi.
Kupaua. Ndiyo.
Malizieni maboma mawili tu yatatosha kumaliza hiyo changamoto.
Sawa.
Ongezeni na mengine, na mimi nitawachangia 500,000.
Sawa. Asante.
Sawa?
Sawa.
Haya, tuendelee na changamoto inayofuata.